Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Nyuma yangu hapa ni nyumba ya mama mmoja ambaye anasemekana kwamba amemuua mtoto wake kwa kumnyonga, mtoto wa kumzaa yeye mwenyewe. Nyumba ambayo inapatikana kwenye kitongoji cha Ng'wale kwenye kijiji cha Sinde, kata ya Msangamkuu, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, ambapo Faida Online TV tumefika moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kufuatilia kile ambacho kimetokea mara baada ya kuweza kupata taarifa hiyo. Tumezungumza na mashuhuda na baadhi ya wakazi wa kitongoji hiki wakielezea kuhusiana na tukio namna lilivyokuwa. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Jina langu Mariamu Ali Muhammad, ni mkazi wa Ng'wale na nyumbani nimepanga. Kabla ya tukio nimeamka mimi asubuhi, nimefegia ndani, nimeenda kutupa takataka kule jalalani, nikakuta jamvi. Nilivyokuta jamvi hilo nikaona jamvi hili si mpya hili. Nikalichukua jamvi nikaliweka kule pembeni kule. Kumbe sijajua kusema pale jamvi lile pale limekaa kwa sababu maalum ya mwenzangu. Nilipotoa jamvi lile mwenzangu akanijia. Hapo nakitaka nini? Nikasema mimi nimekuta jamvi hili. Alafu jamvi hili ni mpya. Kwa maana hiyo mimi nimeona kama mwenye jamvi ataonekana, mimi nitalichukua nitalitumia, maana yake jamvi hili ni mpya. Akasema wewe kama bingwa kuchukua vitu, basi chukua na hiki, kuna chupa hivi wamefunga ilizi nyekundu. Nimepika chakula hapa nimekula, saa 3 mimi nimeenda kulala. Tumelala pale, bwana mmoja amepita. Kwa nini mtu nani? Sisi tumelala tu chumbani. Hasa mpaka muda wa mama mimi mwanangu kunionea ndio muda ndio kupuka mimi chumbani kule kutokea nje tunakuta mazingira yupo uchi, yupo hapo kwenye taa hapo yupo uchi.
Mimi naitwa Rukia Yana Kang'wala, mkazi wa Ng'wale. Mama yule akafanyaje, akaanza kukimbia na mtoto, anakimbilia polini. Sisi tukamkimbilia mpaka kule polini. Tukasema jamani, mzuieni huko asipite upande wa pili. Kweli akawa amesimama. Baada ya kusimama akawa amekaa chini na mtoto yule kampakata hivi. Nikatoka mimi nikamwambia wewe mkaka, mshike wewe mama mgongoni huko tumnyang'anye mtoto. Kweli akaenda kamzuia yule mama. Mama kwa na jinsi akamwachia yule mtoto. Mimi nikamchukua yule mtoto nikakimbia naye mpaka huku kijijini kuliko watu. Kufika huku bahati nzuri nakutana na baba yake. Baba yake alipokutana naye nikamwambia mwanao huyu mchukue. Basi akasema mtoto amfariki, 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 ndio ulimi kashatokeza nje, mtoto yuko uchi, mama mtu yuko uchi.
Jina langu naitwa Fatuma Abdalla, mkazi wa Ng'wale. Tukio kwa kweli sikulipokea vizuri. Mimi nimelala kwenye saa 6 ya usiku, nasikia mama, mimi mnanionea. Mimi kuamka, nikitokea nje nakuja huku, nauliza kwani nini Mama Jazira amemuua mwanawe, sababu gani? Kwenye njia ya ushirikina. Mama Jazira ndiyo. Sasa yuko wapi? Wanankimbiza mikoroshoni. Kwa kweli Mama Jazira wamemkimbiza, wamempata mtoto, mtoto amemuua. Matukio kama haya sisi enzi zetu hata siku moja kwa kunitokea, mimi ndo kwanza mimi naona. Sasa jamani tusiwe na tamaa.
Nilimkuta mazingira kama ya binadamu tu, lakini kidogo hivi analukaluka tu, lakini watu wanajaribu kunituliza. Sijui akitaka kukurupuka au vipi. Watu wakanituliza, basi tukampiga mikamba. Hadi nilipofika mimi hapo nimemkuta amevaa nguo moja. Kama mimi mwenyekiti nawaambiaje wananchi wangu, nawaambia kusema tukio kama lile pale lisijirudie tena, ni tendo ambalo la hatari sana. Mimi sijui hilo imani za kishirikina, lakini najua kusema kwamba yule mtu ameua tena kwa makusudi, na ni mwanao aliyemzaa.
Kwa upande wa kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara, ACP Nicodemus Katembo, amethibitisha kutokea kwa tukio hili.
Mwananzije Ahmad Dadi, Muislamu mwenye umri wa miaka 34, huyu ni Makonde, mkulima na mkazi wa Ng'wale, kijiji cha Sinde B, kata ya Msangamkuu, tarafa Ziwani, wilaya ya Mtwara na mkoa wa Mtwara, kwa tukio la mauaji ya mtoto wake anayeitwa Najma Fadhili Ahmad mwenye umri wa miaka 4. Huyu ni Muislamu Makonde na mkazi wa Ng'wale. Ni kwamba mnamo tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2022 majira ya saa 4 usiku huko maeneo ya kitongoji cha Ng'wale katika kijiji cha Sinde, mtuhumiwa alimuua kwa kumkaba shingo hadi kupelekea kifo cha mwanae huyo niliyemtaja hapo juu. Baada ya uchunguzi wa kitabibu kufanyika, ilibainika kuwa chanzo cha kifo cha marehemu ni kukosa hewa baada ya kukabwa shingoni na mama yake. Uchunguzi unaendelea na utakapokamilika, mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kwa ajili ya hatua zaidi Za kisheria.
Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Asante na kwaheri.